Ni moja, na nakuomba sana Mheshimiwa Rais, JPM alikubaliana nalo, na naamini wosia wa mtu aliyefariki, jamani, wa marehemu haudharauliwi sana. Sasa niende la pili Mheshimiwa, ambalo tulikuwa tumeomba pia, nimalizie, nitasema haraka haraka. Tulikuwa tumeomba barabara inayotoka Pofo kwenda Mandaka na Kilema. Hii barabara utafikiri ni Kariakoo, inapitisha watu wengi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, watu wengi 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 kwa siku. Na pale kuna vituo vya taasisi mbalimbali za serikali na za serikali za dini, lakini barabara ile haipitiki. Mvua ikishaanza kunyesha, basi barabara ile haipitiki, watu wanazunguka sana. Ile barabara ni ndogo, ni kilomita 7 tu. Na wewe unavyotenda Mheshimiwa, mambo uliyofanya na tunaona yanakuja, hiyo ni kitu kidogo sana. Sasa kuchanganya na barabara nyingine ambayo yuko pale Uchira, na pia Mheshimiwa Rais wa marehemu JPM alikubali kwamba ijengwe kwa lami Uchira kwenda Kolarie, nayo ni kilomita 7, ni kitu kidogo, lakini kero kubwa, kero kubwa. Watu wanazunguka kilomita 20 ili waje wapande kilomita 7 kwa sababu kule kuna teleza. Lakini kuna ile barabara sokoni pale Himo. Himo ni mji mdogo ambao unaendelea, una vitu mingi ni wa kimataifa takriban, lakini kuna barabara inayoteremka kwenda Lotima kilomita 7 pia. Ukichanganya kilomita 21, hiyo ni kitu gani Mheshimiwa Rais wewe ulivyo? Hiyo kitu unaweza ukatupa leo tukaenda tukalala salama. Na nasema wewe ukisema neno moja tu, neno moja la ndio, sisi tutakuwa tumebarikiwa na tutaenda kulala salama, na naamini kwamba tumepona wote kwa pamoja. Yako mengine, lakini kwa sababu ya muda niliopewa, natumaini yako mezani Mheshimiwa Rais wetu, na najua unayajua vizuri. Mungu akujalie sana, tunakuombea afya njema. Hii sare inaliwekwa kwa mbali kwa sababu ya corona. Ningetaka kukupa lakini naona umeshaiona inatosha. Ubarikiwe sana.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo, ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.